Jambo moja niliweke vizuri mapema, sawa? Press conference yetu pamoja na uzito wake mkubwa, lakini haitakuwa na statement. Kwa utafanya vitu viwili vya muhimu. La kwanza, kama kawaida, tutakaribisha maswali kutoka kwa waandishi wa habari kwa ajili ya kupata ufafanuzi, kwa sababu tutakuwa na kitu ambacho kimeandikwa tayari. Lakini baada ya kuwa tumemaliza mkutano huu, tutatoa statement ambayo itakuwa imeandikwa na maelezo itakuwa kwenye statement hiyo. Kwa hiyo kwa hatua sasa hivi tutakaribisha maswali kwa ajili ya watu kupata ufafanuzi, afu baadaye sasa ndio tutatoa statement ambayo imeandikwa kwa maandishi. Njoo. Njoo. Tuko tayari eh? Tuko tayari? Ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena naomba kuwakaribisha kwenye makao makuu ya chama Chadema kuitikia mwaliko wetu tuliopokea jana na leo mapema asubuhi. Mbele yetu ni katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John John Mnyika, akiwa na mkurugenzi wa itikadi, uenezi, mawasiliano na mambo ya nje, na msemaji mkuu kwa siku ya leo atakuwa ni katibu mkuu wa chama. Na kama tuko tayari sisi watu wa kamera, notebook na tape recorders, nichukue nafasi hii kumkaribisha katibu mkuu kwenye podium tuweze kuanza mkutano huu kwa siku ya leo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana.
Habari za asubuhi. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba tarehe 28 mwezi Oktoba kulifanyika uchafuzi ulioitwa uchaguzi mkuu, ambapo mtakumbuka kati ya mambo yaliyofanyika kwenye uchaguzi huo ni hujuma za wazi za mfumo wa kiserikali ukihusisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupika matokeo ya uchaguzi katika mchakato uliohusisha mpaka kupiga kura nje ya vituo vya kupigia kura na kuziingiza kwenye masanduku na hujuma nyingine za wazi za namna hiyo. Baada ya uchafuzi huo wa tarehe 28 Oktoba, tuliwaita hapa viongozi wakuu wa Chadema tukiwa na viongozi wakuu wa ACT Wazalendo na tukatoa tamko la pamoja la kutokutambua kile kilichoitwa uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba, na tukaeleza hatua mbalimbali ambazo kama vyama tulizikusudia kuchukua na tukaeleza msimamo wetu kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo kueleza msimamo wetu wa kutokwenda kushiriki kwenye bunge kwa maana ya kutuma wawakilishi wetu ikiwemo wa viti maalum. Msimamo huo tuliutoa hapa. Baada ya msimamo huo kumetokea mambo mengi mengi hapo katikati, lakini leo nimewaita Kuzungumzia jambo lililojitokeza jana tarehe 24, kile kinachoitwa kiapo cha wabunge ambao wamesemwa kwamba wamependekezwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwawaita kuwaeleza kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijateua wabunge wa viti maalum au wagombea ubunge wa viti maalum, wala hakijawasilisha orodha yoyote Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya uteuzi wa wabunge wa viti maalum. Kwa katiba ya Chadema, mamlaka ya uteuzi wa wabunge yako kwa kamati kuu ya chama, ambapo ibara ya 7.716 Q moja ya kazi ya kamati kuu ya chama ni kuthibitisha uteuzi wa wagombea wa uspika, ubunge, baraza la wawakilishi na kwa ubunge ni wabunge wote ikiwemo wa viti maalum. Kamati kuu ya chama haijawahi kufanya kikao cha kuteua majina ya wabunge wa viti maalum wakati wowote. Pili, katibu mkuu wa chama ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kimawasiliano ya kuwasiliana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, katibu mkuu wa chama sijawahi kuwasilisha orodha yoyote Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya wanaoitwa waliopendekezwa kuwa wabunge wa viti maalum. Mawasiliano yangu ya mwisho na Tume ya Taifa ya Uchaguzi zilikuwa ni barua mbili. Barua ya kwanza, tumekuwa na mawasiliano ya mara kwa mara kati ya ofisi ya katibu mkuu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye masuala mbalimbali ikiwemo hili la viti maalum, lakini mawasiliano ya mwisho ni barua hizi mbili. Barua ya kwanza ilikuwa ni barua ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2020 kwenda kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Barua hii niliandika baada ya mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kunukuliwa kwenye vyombo vya habari tarehe 9 Novemba akisema kwamba Chadema imewasilisha orodha ya majina ya viti maalum na kwamba tayari yeye ameshaipeleka hiyo orodha bungeni, na nikaandika barua yenye kichwa cha habari kauli potofu ya NEC kuwa imeshatangaza na kuwasilisha bungeni majina 19 ya wabunge wa viti maalum kupitia Chadema. Mwishoni mwa barua hiyo, kati ya pamoja na mambo mengine, nikaiandikia tume kuieleza wazi kwamba, na nukuu, NEC izingatie mamlaka ya uteuzi wa wabunge na madiwani wa viti maalum kwa mujibu wa katiba ya Chadema ibara ya 7.716 Q na Z ni kamati kuu ya Chadema ambayo mpaka sasa haijafanya uteuzi. Baada ya kuandikia barua hiyo, NEC wakajibu barua hiyo kwenda kwa katibu mkuu wa Chadema, barua yao ikiwa na kichwa cha habari uteuzi wa wabunge wanawake wa viti maalumu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi wa mwaka 2020. Pamoja na mambo mengine, katika barua hii iliyosainiwa na Dr. Wilson Mahera Charles, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tume ikakiri kwamba Chadema haijawasilisha orodha yoyote, na hii ni barua ya tarehe 10 Novemba. Na sasa tume ikaandika kutoa mwito kwa Chadema kuwasilisha orodha, na sio orodha peke yake, pamoja na fomu namba 8D. Na hili naomba lieleweke bayana, manake sasa hivi mjadala mkubwa umejikita kwenye je, Chadema Iliwasilisha orodha au haikuwasilisha orodha. Waheshimiwa ndugu wanahabari, ni vyema mkafahamu kwamba kwa mujibu wa utaratibu wa kikatiba, utaratibu wa kikatiba wa mchakato wa uteuzi wa viti maalum ambao unapatikana kwenye ibara ya 78 ya katiba ya nchi, ibara ya 3 inasema majina ya watu waliopendekezwa kwa mujibu wa ibara ndogo ya kwanza na Tume ya Taifa ya Uchaguzi yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya Tume ya Uchaguzi kuridhika kwamba masharti ya katiba na sheria yamezingatiwa. Kwa sio kwamba tu tume inatakiwa ishughulike na orodha, bali tume inatakiwa ishughulike na mchakato wa kikatiba kuangalia, je, waliopelekwa kwenye orodha wamekidhi matakwa ya kikatiba na kisheria. Na ili hili lifanyike, wanaopendekezwa kugombea viti maalum wanajaza fomu za kuomba viti maalum, fomu namba 8D inayoitwa fomu ya uteuzi wa mgombea ubunge wa viti maalum wanawake. Na hii fomu pamoja na maeneo mengine, sehemu C ya fomu inataka uthibitisho wa katibu mkuu wa chama cha siasa kumpendekeza mgombea ubunge wa viti maalum wanawake. Kwa hiyo katibu mkuu wa chama sio tu anatakiwa apeleke orodha, bali anatakiwa apeleke fomu namba 8D kwa kila aliyekuwepo kwenye orodha ikiwa imesainiwa na katibu mkuu. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilituletea fomu hizi hapa ili tukishateua, kama tungeteua wale tutakaowateua, tupeleke orodha ya majina 113 kwa ujumla. Tukiwa tumejaza hizi fomu, mimi kama katibu mkuu, hakuna fomu yoyote ya mtu yoyote niliyowahi kuijaza popote kuthibitisha uteuzi wa yoyote. Na hii fomu inakwenda mbele zaidi, sio tu ina sehemu ya kujaza katibu mkuu, hii fomu ina sehemu D ya tamko la kisheria la mgombea wa viti maalum ambalo linajazwa, linakwenda kwa kiapo cha hakimu mbele ya hakimu. Mchakato huo wote haukufuatwa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, kilichofanyika biashara haramu ya kugushi ambayo imehusisha mfumo wa kiserikali, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kwa kweli niseme vile vile imehusisha hao waliokwenda kuapa bila ridhaa ya chama na bila baraka za chama na bila kupitishwa kwa mamlaka halali za chama. Kwa chama cha Chadema hakijafanya uteuzi wowote na mchakato huu wote haujahusika, haujapitiwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo kwamba Chadema haijawahi kufanya uteuzi wa aina yoyote wala kuwasilisha orodha yoyote wala kujaza fomu ya mgombea yoyote, chama inabidi sasa kichukue hatua. Sasa chama hiki chama cha Chadema kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Na kwa kuwa tunaendeshwa kwa mujibu wa katiba, katiba yetu imetoa mfumo kwamba jambo lolote, hatua zozote zisichukuliwe bila wahusika kuitwa, wahusika kujieleza. Sasa kwa kuwa hili jambo ni la dharura, nawatangazia tu kwamba chama kitatumia utaratibu wa dharura katika kushughulika na jambo hili, na tutaongozwa na kanuni za chama, kanuni ya 6.5 ya kanuni ya chama. Na kwa kuwa mamlaka ya jambo hili ni kamati kuu ya chama, naomba kuwatangazia tu kwamba tumeitisha kikao cha kamati kuu ya chama maalum, kitafanyika siku ya Ijumaa tarehe 27 hapa jijini Dar es Salaam.
Pamoja na kuwa tutawaandikia wahusika ili kusitokee kisingizio kwa yoyote kwamba hakuitwa, kwamba hakupata taarifa ya kuitwa, naomba kutangaza mwito, public notice, kupitia vyombo vya habari kwa wanachama wetu 19 walioshiriki kwenda kula kiapo jana tarehe 24 kufika makao makuu ya chama bila kukosa siku ya Ijumaa tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi kutoka popote pale walipo. Sasa kifungu cha 6(5)(d) cha katiba nitakisoma, kinasema kamati kuu inaweza kuchukua hatua za dharura bila kuzingatia utaratibu wa kifungu A na B hapo juu kama itaona maslahi ya chama kwa ujumla yanaweza kuathiriwa, isipokuwa mwanachama au kiongozi anayelalamikiwa atalazimika kuitwa kwenye kikao husika. Kwa pamoja na kuwa tutawaandikia, lakini kupitia mkutano huu na waandishi wa habari wapate public notice ya chama ya kuitwa kufika tarehe 27 saa 2 kamili asubuhi makao makuu ya chama kwa ajili ya taratibu nyingine. Nimeeleza kwamba jambo hili kwa kweli limehusisha mfumo wa kiserikali, na ushahidi wa kwanza mkubwa ni namna ambavyo masharti ya kikatiba ya nchi na ya kisheria kwamba mtu kabla ya tume kufanya uteuzi, maana nimsikia Spika Ndugai akisema tume imefanya uteuzi tarehe 20 Novemba. Kabla ya tume kufanya uteuzi ilipaswa tume hiyo imepokea fomu namba 8D za kila ambaye anadai ameomba uteuzi wa viti maalum zikiwa zimesainiwa na katibu mkuu wa chama na zikiwa na tamko la kisheria. Sasa kwa ishara ya kwamba mfumo wa kiserikali umehusika, kuna matukio mengi, lakini kuna tukio vile vile la mwanachama wetu ambaye ni kiongozi wa baraza la vijana la Chadema, Nusrat Hanje, ambaye amesota ndani kwa kweli kwa kesi ya kubambikiziwa kwa siku 133 akiwa mahabusu, na leo tarehe 25 leo Mahakama Kuu ndio ilikuwa inakutana kutoa uamuzi juu ya rufaa ambayo amekata baada ya kusota ndani muda mrefu. Sasa kituko kinachoashiria mfumo kuhusika katika huu mchezo, tarehe 23 usiku, tarehe 23 usiku alikwenda kutolewa gerezani, na alitolewa usiku, na alitolewa ili kesho yake apelekwe kuapa, na alitolewa na mfumo bila hata kuzingatia masharti ya kisheria. Tunashukuru kwamba mwanachama wetu na kiongozi wetu ametoka baada ya kusota ndani kwa muda mrefu, lakini kimsingi mfumo ulimtoa ili kutekeleza malengo yao. Sasa Ndugai anasema amepelekewa majina tarehe 20 Novemba na tume. Katiba na sheria zinasema kabla ya tume kuteua inakuwa na orodha, inakuwa na fomu vile vile za muombaji. Nusrat Hanje aliyetolewa gerezani tarehe 23 mwezi Novemba, uteuzi wa tume unasema umefanyika tarehe 20. Fomu yake alijaza lini? Hakimu aliyemwapisha alikuwa wapi kabla ya tarehe 20 tume ilipomteua? Mambo ambayo yanadhihirisha wazi kwamba hili jambo ni kazi ya mfumo, na lengo la wazi kabisa la kazi hii ya mfumo ni kutaka kufifisha ajenda ya kwamba Tanzania ilifanya uchaguzi haramu tarehe 28 mwezi Oktoba ulioitwa uchafuzi, wakati umma ukiwa ukishinikiza, jamii ya kimataifa ikishinikiza, bunge likionekana ni la chama kimoja, ili kujaribu kulipa ili bunge uhalali, serikali ya illegitimate President Magufuli ikaamua kushiriki huu mchezo haramu wa kuhusisha tume, wa kuhusisha spika wa bunge, na hatimaye tumefika hapa tulipofika. Sasa nitoe rai kwa Watanzania. Jambo hili Lisitutoe Watanzania kwenye mjadala mkubwa na muhimu zaidi kwamba tarehe 28 mwezi Oktoba kulifanyika uchafuzi na kwamba sisi tunataka uchaguzi ufanyike upya chini ya Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa sisi tunaotaka hilo tunatengenezewa mazingira ya mjadala kuhama. Umma wa Tanzania usikubali kuingizwa kwenye mtego wa dola wa kuhamisha mjadala na kufificha hasira ya wananchi dhidi ya uchafuzi uliofanyika tarehe 28. Ndugu wanahabari, nitaka niseme hayo tu kwa utangulizi katika hatua ya sasa, lakini cha msingi ni kwamba hakuna orodha iliyopelekwa na chama, hakuna fomu ambayo fomu zote walizotuletea ndio hizi, hakuna fomu ambayo tuliijaza na kuipeleka. Kikao cha kamati kuu ambacho ndio mamlaka ya uteuzi haijafanya uteuzi wowote, na hivyo waliokwenda kuapa walikwenda bila baraka za chama. Na nikisema chama ni chama kama taasisi ikiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa kauli iliyotolewa jana wakati wa kuapishwa iliyotaka kujenga ishara kama vile mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe alihalalisha hili linaloendelea, hii kauli si ya kweli. Hii kauli si ya kweli, na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe ndiye atakayeongoza kikao cha kamati kuu ya chama kitakachofanyika tarehe 27 ambacho kitawasikiliza wahusika kwa nini waliamua kushiriki kwenye huu uasi na usaliti, kwa nini kiliwasukuma kufanya hivyo, kwa sababu haiwezekani kama spika anasema uteuzi umefanyika tarehe 20, uapishaji umefanyika tarehe 24. Haiwezekani watu wakasafiri kutoka maeneo mbalimbali waliopo mpaka wakafika Dodoma kwenda kuapishwa bila kufahamu wanakwenda kufanya kitu gani. Na kati ya watu ambao wameapishwa wanahusisha watu ambao ni viongozi wa baraza la chama la wanawake, kwa hiyo wanafahamu kabisa kwamba chama bado hakijafanya uteuzi, na wengine ni wajumbe wa kamati kuu ya chama wanaofahamu kabisa kwamba kamati kuu haijafanya uteuzi. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kushiriki wakijua wazi kabisa wanakwenda kushiriki biashara haramu, lakini wameamua kwenda kuishiriki kwa malengo yao.
Nakushukuru Katibu Mkuu kwa tamko hilo. Kwa ruksa yako tutatoa fursa kwa maswali kutoka waandishi wa habari, lakini nitaomba wenzetu kwa nyuma kidogo mihemko mji kidogo muipunguze, kwa sababu mkutano kwa ajili ya waandishi wa habari na tupatie uhuru wao wafanye kazi yao vizuri kitaaluma kadri ya weledi wao. Hapo awali nimeambia kwamba tuna press statement, kwa nategemea kupata maswali kwa ajili ya ufafanuzi kwa kadri inavyowezekana. Karibuni. Maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Na mikono miwili. Kama kwanza na Khalifa. Karibu, tambulishe jina lako na chombo chako.
Asante, mimi naitwa Khalifa, ni mwandishi wa kujitegemea na maswali mawili tu mimi. Swali langu la kwanza kwa Mheshimiwa Mnyika ni unadhani hili swala litaiacha vipi Chadema kama chama? Kwa sababu kuna hofu kwamba ukizingatia watu walioenda bungeni kuapishwa kama kina Miss Halima Mdee, Miss Esther Matiko ni watu wakubwa kwenye chama. Unadhani litakiacha chama salama? Kwa sababu kuna hofu kwamba chama kinaweza kikagawanyika, pengine wale wanaweza wakarudi au wakaenda Chama cha Mapinduzi. Hiyo hofu wewe unaielezea vipi kwa Watanzania na wanachama wa Chadema kwa ujumla? Swala la pili ni kwamba kama nimekuelewa vizuri kwenye maelezo yako ni kwamba hili swala limetengenezwa na mfumo, yani the system. Kwamba kuna hujuma fulani wewe unadhani Chadema kinafanyiwa na huo hilo lidubwasha kwenye mfumo. Katika mazingira kama hayo, unadhani Chadema kinapaswa kuchukua hatua gani kwa mfano kwa watu, asizungumzii viongozi wenu au wanachama wenu walioenda kuapishwa, mnakabiliana vipi sasa na swala kama hilo la mfumo kujaribu kuhujumu chama chenu ili kiwe chama tu?
Asante sana.
Nashukuru Rifa. Kuna mwingine? Karibu John, useme jina lako na chombo chako.
Mimi naitwa John, ni blogger kutoka Dampia. Maswali mawili. Swali la kwanza, katibu mkuu umesema sakata zima hili la kuapisha kina Halima limekuwa engineered na system kwa maana ya dola, lakini kuna taarifa ambazo mimi binafsi ninazo kwamba majina haya, mchakato mzima huu wa maandalizi ulifanyika ndani ya ofisi ya katibu mkuu, whether ni wewe au wasaidizi wako. Sasa kama kiongozi nilitegemea utaweka pia dauti kwamba dola haiwezi kulikamilisha jambo hili bila kushirikiana na watu na viongozi ndani ya chama. Maana yake wewe kwenye uongozi mzima wa chama hujataja, hujaonyesha hata mashaka yoyote yale kwamba inawezekana dola imesaidiwa na aidha watu ndani ya ofisi yako au ndani ya Chadema, kwa sababu wewe umejaribu kutuonyesha fomu hapo kwamba fomu za tume umekabidhiwa wewe katibu mkuu, lakini what if mtu anajenga hoja sasa kwamba moja msaidizi wako alipita mlango wa nyuma akaenda akazichukua hizo fomu kwa ofisi ya tume akaja akazisaini kwa niaba ya katibu mkuu, kwa sababu unavyosema saini ni ya katibu mkuu inatakiwa. What if kuna barua ambazo chama kimekuwa kikifanya mawasiliano na tume kupitia naibu katibu mkuu? Swali la kwanza.
Asante John, tuomba uwe brief swali.
Swali la kwanza. Swali la pili, uasi na usaliti ndani ya Chadema. Kama alivyosema Halifa, hawa watu walioenda kuwapa ni viongozi wakubwa ndani ya Chadema. Mimi naona jambo hili hawa watu hawawezi kuwa wamekwenda bila top management kuwa nyuma yao. Hii college ya na maneno na doubt yangu inaweza kuwa inasapotiwa na kauli ya Halima jana kwamba alimtaja mwenyekiti. Unazungumziaje level ya uasi huu? Na mimi nikisema kwamba chama sasa viongozi kwa maana ya mwenyekiti na katibu mkuu mmepoteza udhibiti wa chama, mmepoteza udhibiti wa nidhamu ya chama. Tusaidie kwenye hilo. Asante.
Nashukuru. Naomba swali kutoka kwa Regina, karibu. Jiseme jina lako na chombo chako na.
Mimi naitwa Regina Mkonde kutoka Mwanahalisi. Swali langu ni kwamba kilichofanywa na kina Halima Mdee ndicho hicho hicho kilichofanywa na mbunge Aida Khenani. Lakini hapo katibu mkuu amesema kwamba wanaopaswa kuja siku ya Ijumaa ni hao wabunge 19 walioapa jana. Vipi kuhusu Aida? Yeye swala lake likoje?
Nashukuru. Katibu mkuu, tuna maswali matano kutoka kwa watu watatu. Karibu tuweze kujibu maswali hayo kwa raundi hii.
Nashukuru. Nianze na la Aida. Nilisema kwamba leo nimekuja kuzungumzia la waliowapa jana tarehe 19. Na of course hizi kesi mbili ni kesi mbili zinashabiana, lakini ni kesi mbili tofauti. Kwa sababu kesi ya waliowapa 19 kimsingi inahusisha vile vile kugushi orodha ya majina ya chama na mchakato mzima wa fomu. Swala la Aida linahusisha kukiuka tamko lililotolewa na viongozi wakuu wa chama. Haya yote mawili tutayashughulikia na kila mmoja atashughulikia kwa namna yake. Maswali ya Halifa, swala la kwamba chama kitabaki salama, naomba niwahakikishie tu Watanzania, chama hiki kitaendelea na kitabaki kuwa salama. Kitapita katika mchakato huu kikiwa na nguvu zaidi ya kuendelea kujipanga kushika dola. Na historia ya Chadema inadhihirisha hivyo. Kwa mtu aliyefuatilia historia ya Chadema, masuala kama haya Ya chama kutakiwa kuwaita viongozi wakubwa tu kuhojiwa, kuchukuliwa hatua na mamlaka za kinidhamu yamekwisha tokea mara kadhaa na chama kikavuka salama, na ndio maana kimekuwa matumaini ya Watanzania kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 na kitaendelea kuwa na matumaini ya Watanzania hata baada ya mchakato huu. Umezungumza kwamba, umenukuu kwamba jambo hili limehusisha mfumo. Sasa tutachukua hatua gani? Naomba nisizungumze hatua kwa sasa, sababu kama nilivyosema tunakwenda kufanya kikao cha kamati kuu tarehe 27, na nitoe mwito tu kwa wanachama na viongozi popote pale, milango iko wazi na wadau wa demokrasia kutoa maoni kwa chama juu ya ni hatua gani zikachukuliwe na kamati kuu tarehe 27. Kwa sitaki kutoa hukumu katika hatua ya sasa. John Dampya, umezungumzia kwamba majina of course nasema yamehusisha mfumo, lakini je, mfumo utafanyaje kazi bila kuhusisha mtu au watu ndani ya chama au ndani ya ofisi ya katibu mkuu? Mpaka ninavyozungumza na nyinyi sijaletewa ushahidi na yoyote juu ya uhusika wa mtu yoyote ndani ya ofisi ya katibu mkuu kushirikiana na mfumo kufanya jambo hili. Jambo ambalo nina hakika nalo moja kwa moja ni kwamba hawa 19 waliokwenda kuapa walishiriki kwenye ubatili na wanaufahamu ubatili. Hilo na hakika nalo bila shaka yoyote. Na nitoe mwito kwa wanachadema na kwa wadau wote wapenda haki, kama kuna mtu ana taarifa zozote juu ya kiongozi yoyote katika ofisi ya katibu mkuu aliyehusika kwa namna moja au nyingine katika jambo hili, tupewe taarifa hizo ili tuweze kuchukua hatua. Na ni vyema wanahabari, na hii kazi ilipaswa, siwafundishi kazi kwa sababu nyinyi ni wanataaluma na wataalamu, lakini kwa sababu na mimi wakati fulani nimeshawahi kufanya kazi kwenye chombo cha habari, yaani nitawauliza nyinyi swali, waandishi wa habari za uchunguzi, hivi toka jana mpaka leo hamjaweza kumpata Mahera, Dr. Mahera, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, na Jaji Kaijage, wakawaambia, kwa sababu hii haipaswi kuwa siri, wakasema kwa umma orodha ya Chadema ilipelekwa na nani? Fomu za Chadema, kwa sababu fomu walituletea sisi hizi hapa zote hazijajazwa, fomu zote hazijajazwa. Fomu za hao waliokwenda kuapa, ilikuwaje kama kweli tume ilitoa fomu nyingine, ilikuwaje ikatoa fomu nyingine wakati tayari fomu Chadema inazo? Na ni nani aliyejaza kwenye hizo fomu sehemu ya tamko la katibu mkuu? Tume wana wajibu wa kusema ni nani, na ikibidi wazitoe hizo fomu wazionyeshe ni nani aliyesaini. Sasa umeuliza swali lingine kwamba kwa vyovyote vile hili jambo lazima ambavyo limehusisha viongozi wakubwa kama ambavyo imesemwa jana kwamba lina baraka za viongozi na limetajwa jina la mwenyekiti Mbowe. Narudia kusisitiza, halina baraka zozote za mwenyekiti Mbowe. Kwa hiyo ndugu John uliyeuliza swali, ni vyema ukafuatilia na ukaandika na pengine ukapata quotation kati ya kiongozi wakubwa wanaosema wamebariki au wameunga mkono jambo hili ni kiongozi gani? Tupate kauli ya kiongozi mmoja wa chama cha Chadema ambaye yeye anasema kwamba Alibariki orodha ipelekwe bila vikao vya kikatiba vya chama, bila mamlaka halali. Jambo la msingi sana la kuzingatia ni kwamba kiongozi mmoja mmoja anaweza akawa na mawazo yake binafsi na maoni yake binafsi. Wapo waliokuwa na maoni kwamba tupeleke majina haraka, wengine wanasema tusipeleke, wapo wanasema tusubiri kidogo, wapo wanaosema tuendelee na msimamo wetu ule ule wa kutopeleka majina. Hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo, watu wanaweza kuwa na maoni, lakini ajitokeze mtu mmoja aseme ni kikao gani, sio tu cha kamati kuu, ni kikao gani kilichokaa, iwe ni cha kamati kuu, iwe ni cha viongozi wakuu, ni kikao gani kimekaa kikafanya uteuzi wa majina? Hakuna mtu atakayekwambia ni kikao gani. Sasa chama ni nini? Katiba inazungumza uteuzi unafanywa na kamati kuu ya chama. Kama kamati kuu ingekasimu mamlaka yake kwa chombo kingine, tungesema ilikasimu kwa chombo kingine. Kamati kuu haikukasimu na hakuna chombo chochote kilichokaa. Kwa kifupi, hao waliokwenda kuapa kimsingi walijiteua na wakashirikiana na dola kwenda kuhalalisha huo ubatili, uasi na usaliti na uharamu kwa kushiriki kiapo. Sasa chama kitachukua hatua gani? Hiyo sio kazi ya katibu mkuu. Kazi ya katibu mkuu ni kuhakikisha kamati kuu imeitishwa. Kamati kuu itafanyika Ijumaa. Baada ya kamati kuu ya chama, chama kitaeleza hatua ambazo chama kitachukua. Nawashukuru sana.
Nashukuru Katibu Mkuu, na baada ya kujibu maswali hayo naamini kwamba kuna fursa ya kutosha. Tunashukuru kwa fursa na waandishi wa habari kwa siku ya leo. Hadi wakati mwingine tena, asanteni sana.